Kwa watumiaji wa eneo hili, kiasi kwamba yale mabwawa mabwawa yaliyokuwepo ya maji yanayosimama simama yanayotuama hakuna tena. Na vile vile tuna utaratibu wa kufanya usafi wa mara kwa mara kwa kuhakikisha kwamba baada tu ya kufanya uchinjaji maeneo yote linakuwa safi. Na tumeshaongeza askari wa kutosha kuhakikisha kwamba wale watu waliokuwa wanafanya mchezo wa kuja kulala huku, kufanya biashara za kuuza mbuzi humu ndani hawaruhusiwi tena. Kwa hiyo kama ni biashara za mbuzi zitakuwa zinafanyika mnadani Pugu, na si hapa tu, hata nje kwa maeneo ya relini kule watu wanauza na wanachinja. Sasa hivi tuna kesi mahakamani, kuna watu tumeshawakamata, kesi zinaendelea. Kuna mmoja amehukumiwa miezi 6 na kuna kulipa faini pia. Kwa hiyo haya mambo yote tunafanya kwa pamoja, ila kutokana na matatizo yamekuwa mengi, kuyashughulikia kwa wakati mmoja inakuwa kidogo kuna ugumu wake, lakini tunaendelea kuhakikisha kwamba karibu kila jambo tunaligusa. Utaratibu wa kuhakikisha kwamba upimaji wa wanyama unakuwa katika hali inayotakiwa. Kwa kawaida mnyama anakaguliwa anapofika mnadani kabla ya kuletwa machinjioni. Kwa hiyo wale wanyama wanaoumwa hawaruhusiwi kuja katika machinjio. Kwa hiyo wakaguzi wa kule wanaanza kuwabagua kuanzia kule kule. Kwa hiyo wanyama wenye matatizo hawatafika machinjioni. Kama kuna wanyama waliokufa hawataruhusiwa kubebwa kule. Kuna sehemu ya kuzikia haya wanyama waliokufa. Kuna namna yao ya kuwahudumia wale ile mizoga. Kwa hiyo inapokuja huku wanapata kibali cha kuja baada ya kukaguliwa, na huku wanapopokelewa wanakaguliwa kipindi cha kuanzia saa 10 mpaka jioni, kuhakikisha kwamba wale wagonjwa pia hawatachinjwa. Na kwa bahati nzuri kwa kipindi kirefu sasa hivi baada ya kuwa wanyama wanapita mnadani, hao wanyama wagonjwa hawafiki huku. Kwa hiyo hata katika maeneo yetu ya mazizi ya chache ya kuhifadhia ng'ombe wanaoshushwa hakuna wanyama wagonjwa. Kwa maana hiyo hata katika wanapochinjwa wanyama wagonjwa wanapatikana ni baadhi ya sehemu tu za viungo vya ndani zinapatikana kwamba zina matatizo. Kwa mfano maini au utumbo au mapafu ndio ambazo zinakuwa zinatolewa, na kuna shimo maalum kwa ajili ya kuhifadhi viungo hivyo, havitolewi. Alafu baada ya kuchinja pia kuna ukaguzi ule ambao mkaguzi anathibitisha na kugonga muhuri. Huo muhuri unapogongwa unathibitisha kwamba nyama imekaguliwa, na unagongwa mahali ambapo hata kwa muuzaji kule kwenye bucha itakuwa ni sehemu ya mwisho kuiuza, sio sehemu ambayo mtu atasema nikatie hii ukachukua mara moja. Kwa hiyo ule muhuri unaendelea kubaki pale mpaka baada ya kuuza nyama zile. Na kwa watumiaji, kwa upande wetu sisi tukishapiga muhuri hivyo, mbebaji yule wanaopakia kwenye magari wanapeleka kwenye mabucha. Kwa hiyo kwenye mabucha mnunuzi anapaswa kuhakikisha kwamba nyama inayonunuliwa imekaguliwa, kwa maana kwamba itakuwa na muhuri kwa kuthibitisha kwamba hiyo nyama imefanyiwa ukaguzi. Na kuna ukaguzi wa mara kwa mara kwa maafisa afya pamoja na sisi tukishirikiana na mamlaka ya chakula na dawa kwenye mabucha. Nakumbuka mwaka jana kuna ukaguzi tulifanya Kariakoo kule na tukaweza kukamata baadhi ya watu wanakuwa na mihuri bandia. Kwa hiyo taarifa hizo tukizipata tunafanya utaratibu wa kukagua kwa ghafla kwa ajili ya kuwakamata. Mlaji anapofika kwenye bucha anapaswa kununua nyama ile ambayo imekaguliwa, na kwa kawaida huwa inatundikwa mahali ambapo panaonekana na zile alama ambazo mihuri ile inakuwepo. Inapotokea mnunuzi anahisi kwamba nyama haijakaguliwa, anapaswa kutoa taarifa mahali popote, kwenye ofisi za polisi, ofisi za kata, au kwa viongozi walioko kwenye kata au kwenye maeneo hayo, hasa kwa mfano mwenyekiti wa serikali za mitaa kwa ajili ya kufuatilia zaidi. Hata vile vile akitoa taarifa kwenye vituo vya mifugo pia hatua zitachukuliwa. Na ni rahisi pia kuangalia nyama ambayo haijakaguliwa au ambayo imechinjwa kinyemela, huwa inakuwa imevilia damu pia, kuna vitu ambavyo vitamuonyesha, au kama imeharibika. Kwa hiyo kama ipo namna hiyo, anatakiwa atoe taarifa. Kuna wauzaji wengine unakuta amelaza nyama imelala, imeharibika kutokana na kukatika kwa umeme, hayo pia mambo yanakuwepo, lakini muuzaji wa nyama hapaswi kuuza nyama ambayo imeharibika. Kwa kawaida hapa shughuli zinazofanyika ni za nyama hasa ambazo Huwa inaharibika haraka, na kinachoharibika zaidi ni kitu kama damu na mara nyingi matakataka kwenye utumbo. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachosumbua ni damu. Damu huwa inakusanywa, alafu kuna wafanyabiashara ambao wanahusika na utaratibu wa kushughulikia damu. Lakini kwa jinsi tunavyokwenda, tumeshafanya utaratibu, tuna sehemu maalum ambayo tumetengeneza majiko sanifu ya kuchemshia damu. Kwa maana kwamba uchemshaji ule unakuwa ni wa haraka, haichukui muda mrefu kukaa, maana inapozidi kukaa inaharibika. Na vile vile kuimarisha usafi. Maana usafi ukiwa mzuri, kila penye damu ukahakikisha kwamba umeiondoa na umesafisha inavyotakiwa, hii harufu itapungua kabisa. Ujumbe wangu ni kwamba sisi kama wataalamu tunajaribu kuhakikisha usalama na ubora wa nyama ni wa hali ya juu. Tunajaribu kuhakikisha kwamba mlaji hapati madhara kwa ile nyama atakayotumia. Lakini vile vile walaji pia wana nafasi yao kutoa taarifa pale wanapoona kwamba au wanapohisi kwamba nyama inayouzwa maeneo fulani sio salama, na wanaweza kuona kwa maana kwamba haitakuwa na mihuri, alafu vile vile itakuwa katika hali labda imeharibika. Kuna maeneo ambayo wanauza vitu kama hivyo, au wakati mwingine itakuwa na katika hali ya kwa mfano imejaa, imekuwa na damu sana, ni kwamba ile nyama haikuchinjwa, pengine nyama imenyongwa tu, kwa hiyo damu ile imebaki ndani ya nyama, kwa hiyo inachinjwa na uza. Kuna sehemu ambazo wanafanya hivyo, na sisi tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara kuhakikisha kwamba hili tatizo linapungua kwa kiasi kikubwa. Kulikuwa na tatizo sana, kwa mfano kipindi cha nyuma kule maeneo ya mnada wa Pugu kule walikuwa wanauza nyama, yani unakuta mnyama anapo kabla kufika kwenu mnadani anashushwa, alafu wanachinja kwa ajili ya kupeleka kwenye machinji na kwenye mabucha. Lakini tulijaribu kudhibiti hiyo, sasa hivi hakuna tena. Kwa hiyo kwenye mabucha huko zile nyama za namna hiyo hamna. Lakini huku mtaani kwa jinsi ilivyo, kuna watu wanachinja tu kienyeji. Kawaida unatakiwa uchinjie kwenye machinjio, na kama ikibidi sana imetokea hiyo, lazima uwe na upate mkaguzi ambaye atakagua ile nyama na kugonga muhuri. Ule utaratibu wa kuitana tu kwamba tumejikusanya watu 10 sasa tuchinje tule, ni utaratibu ambao sio mzuri sana, kwa sababu inapokuwa kuna matatizo hutaweza kujua. Na sasa hivi unasikia sehemu nyingi, sehemu mbalimbali unasikia matukio ya watu wanakufa au wanapata matatizo ya matumbo kwa sababu ya kula nyama ambayo haijakaguliwa. Na vile vile sio nyama tu ya ng'ombe, kwa sababu katika biashara mtu anaweza akachinja hata mnyama wa porini, hata mbwa, akasema kwamba huyu ni mbuzi nimechinja, kwa sababu ni biashara. Lakini ukikuta ile nyama usijue, unaweza usijue, lakini mtaalamu atajua, atakwambia hii nyama sio yenyewe. Lakini kitu kama hiyo ukivigundua ni vizuri kutoa taarifa. Kwa hiyo ushirikiano wa wananchi pia na sisi ni muhimu kwa ajili ya kuboresha. Sisi tunaboresha kwenye machinjio, vile vile kwa walaji kwenye mabucha, na wale watumiaji pia wanapaswa kutujulisha kama kuna mambo wanahisi kwamba sio mazuri, wanaweza kufanya hivyo. Kuna machinjio bubu pia ambazo zipo mtaani, jaribu kuwakamata vile vile. Kama nilivyosema huku maeneo ya relini walikuwa wanachinja chinja, tumewakamata, lakini tunaendelea pia kuwakamata pia. Kuna bahati nzuri sasa hivi wamepungua sana. Kipindi cha nyuma kulikuwa na machinjio nyingi bubu, lakini sasa hivi tumezipunguza kutokana na suala la kuwakamata mara kwa mara, na ni kwa taarifa za hawa wananchi ndio zimesaidia kufikia.
Mtazamaji wa Channel 10, umejionea hali halisi ya moja ya machinjio hapa Dar es Salaam, na ninaamini ofisi husika zimejionea na kuchukua hatua sahihi katika kuimarisha huduma machinjioni, kuanzia sehemu za machinjio, uhifadhi wa nyama na kikubwa usafi wa eneo hili, kwani mwathirika mkubwa ni mlaji ambaye ni mimi na wewe. Mtazamaji wa Channel 10, wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Biashara hii haishii hapo, tunaelekea katika swala zima la hata uuzaji na usindikaji wa damu, ambapo pia wanawake wanahusika katika biashara hii, na damu hiyo ndiyo inayokaushwa na kuchanganywa katika vyakula vya kuku. Kwa hiyo ukiangalia swala zima hata mbolea, kuna wabebaji baada ya uchinjaji, wenye mashamba yao, wenye kutaka kutumia mbolea hiyo kuweka katika magala yao au kuzalisha vitu vyovyote, tuongelee umeme na vitu vingine, wanakuja kubeba. Kwa hiyo tuongelee mnyama mzima kama mnyama, hakuna, wanakwambia hakuna kinachobaki.
Lazima kieleweke. Haya ni Machinjio ya Vingunguti.